Tuinuke. Tutaomba. Baba yetu Mwenyezi Mungu uliyetukuka, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tunakuja karibu na kiti cha enzi, nasi tunatoa shukrani Baba. Tunaabudu jina lako Bwana, tukisema ya kwamba unastahili. Mungu wetu, hii ndiyo furaha yetu Bwana, kuja katika uwepo wako kila wakati, kwa sababu neno linasema katika uwepo wa Mungu umejaa furaha. Ninaomba ya kwamba Bwana Yesu Kristo, kibali chako kiweze kuwa juu ya kila mmoja wetu. Mungu wetu, tuoshe hatia zote kwa damu ya Yesu Kristo, tuondolee hatia Bwana Mungu wetu, na utuvike haki yako. Tutembee kwa ujasiri tukijua ya kwamba hakuna hukumu katika mioyo yetu. Asante Mwenyezi Mungu, kupitia neno lako ninaomba ya kwamba Bwana utuinue, ufariji kila mmoja wetu, tupatie mwelekeo Bwana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba neno ni taa kwa miguu yetu na neno lako ni ramani ya kutuonesha mahali ambapo tunaenda. Tunajikabidhi mikononi mwako Baba, nikiomba ya kwamba uweze kumiliki kila mmoja wetu na uweze Bwana kuchukua hatamu zote, kwa sababu sisi tu mali yako, na ninaomba mapenzi yako yafanyike ndani yetu, wala sio mapenzi yetu. Ninaomba ya kwamba Bwana Yesu Kristo, kila mmoja hatimaye hataongozwa na nia ya mwanadamu, lakini kila mmoja ataongozwa na nia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Baba, tuwasema unastahili, tunakuenzi. Ninaomba ya kwamba Bwana uweze kuwa na njia yako juu yetu, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua kitabu cha Yuda, kitabu cha Yuda pale kupakana na kitabu cha Ufunuo, ili tusome mistari ya kwanza mitatu. Kitabu cha Yuda tusome mistari ya kwanza mitatu. Yuda mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo, muongezewe rehema na amani na upendano. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana abariki neno. Tunaweza kuketi. Yale maneno ningetaka kuongea ni haya: kuchunguza kama unafanana na kanisa la kimitume. Kuchunguza kama unafanana na kanisa la kimitume ndiyo maneno ningetaka kuongea, na ndiyo sababu nasikia Yuda pale akisema ya kwamba tuishindanie imani ambayo ilikabidhiwa watakatifu mara moja ya kutosha. Na anasema hivyo kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wameanza kupenya na kuingia katika kanisa na ambao hawakuwa ni Wakristo halisi, walikuwa ni Wanikolai, walikuwa ni ndugu wa uongo, na wakaanza kuleta mambo ambayo ni kinyume na neno katika kanisa la Mungu aliye hai. Na wakati ambapo watu wanapokea kitu ambacho si neno, imani yao inaanza kudhoofika. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza kutoweka miongoni mwa watu, kwa sababu Mungu hawezi kuthibitisha kitu ambacho si neno lake. Mungu huwa anasimama nyuma ya neno lake ili alitende, alithibitishe. Na ili tuweze kuwa na kanisa la kimitume, na hilo ndilo kanisa la kweli, na hilo kanisa ndilo kiwango ambacho kila mwaminio anafaa kujilinganisha nacho. Kanisa hilo la kimitume la kwanza ambalo tunasoma katika Biblia lilifuata ufunuo wa mwana wa Adamu. Kwanza mwana wa Adamu alijifunua, Yesu Kristo. Tunaweza kumuona pale katika Injili 4 akajifunua, na baada ya kujifunua kwao akawafundisha neno kwa miaka 3 na nusu, akawa akipanda mbegu ya neno katika maisha yao, kwa sababu Biblia inasema katika Luka 8 na mstari wa 11 ya kuwa neno la Mungu ni mbegu.
Na mbegu ikiingia katika ardhi iliyo na rutuba, na hiyo ardhi ni kusema ni nafsi, basi lazima iweze kuleta mazao. Kwa hivyo wakati mwana wa Adamu alijifunua, Yesu Kristo, na akawaita, walikuwa ni watu ambao walikuwa katika taaluma mbalimbali na hali tofauti tofauti za maisha. Wengine ni wavuvi, wengine ni watoza ushuru, watu wa kila aina, wengine walikuwa ni wake nyumbani. Akawa akipanda neno ndani ya maisha yao, na neno hilo ndilo lilikuja likahuishwa siku ya Pentecost, likazaa kitabu cha Matendo. Na kuna waaminio katika ujumbe ambao wanasema kwa sababu Yesu alisema katika Yohana 6 ya kwamba neno ni roho na uzima, wanasema hakuna tukio la kujazwa na Roho Mtakatifu ambalo linahitajika baada ya wewe kuamini neno, kwa sababu maandiko yanasema neno ni roho na uzima. Na ukisema hivyo basi kanisa litakuwa ni kanisa lisilo na nguvu, kwa sababu ingawa Bwana Yesu alisema hivyo katika Yohana 6, bado aliwataka waende katika chumba cha juu baada ya kufufuka kwake, ili wangojee ubatizo wa Roho Mtakatifu uweze kuhuisha neno hilo. Sasa likihuishwa, hapo ndipo linakuwa roho na uzima. Kwa hivyo neno lazima lihuishwe ili watu wazaliwe mara ya pili. Haitoshi kusema ya kwamba unaamini neno, ni lazima neno la Mungu lihuishwe katika maisha ya kila mmoja wetu. Na kwa hivyo baada ya Bwana Yesu Kristo kupanda neno ndani yao, baadaye tunajua akafa ili alipe gharama, na akafufuka kuonesha kwamba amelipa gharama na ameweza jambo hilo. Aliwataka wasalie kule Yerusalemu ili neno hilo ambalo alikuwa amepanda kwa miaka 3.5 liweze kufanywa hai na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ujumbe unatuambia na Biblia inatuambia kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu za kuhuisha, quickening power. Kwa sababu kama neno halijahuishwa haliwezi kuwa ni mwangaza. Nabii akaulizwa na mtu, ni lazima niwe na tukio halisi la kujazwa na Roho ili isemekana niko na Roho? Akasema ndio, lazima uwe na tukio halisi, an experience, kitu ambacho kitakutendekea ili isemekane ya kwamba umejazwa kwa Roho Mtakatifu. Akasema mshumaa ukiwa pale na hujaashwa, anasema ya kwamba pale kuna utambi na kuna bodi ama mwili wa mshumaa, tuseme hivyo, lakini ule mshumaa hauwezi kuangazia watu. Unahitaji kuwashwa ili uweze kuangazia watu. Anasema ni sawa na mwaminio ambaye ameamini neno lakini bado hajajazwa kwa Roho Mtakatifu. Anasema neno liko ndani yake, limesalia ndani yake likingoja kuhuishwa ili liweze kuwa mwanga katika majira haya. Kwa hivyo wakati ambapo mwaminio ameamini neno lakini halijahuishwa, hajakuwa mwangaza. Anahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu uweze kuhuisha neno hilo ili aweze kuwa mwangaza, aweze kuwa mwangaza na aweze kuwa shahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaanza na neno. Mahali pengine katika ujumbe nabii anasema neno ni kama waya ya umeme ambayo kwanza mtu anatangulia kuweka katika nyumba yake kabla ya kuleta umeme. Ule umeme, nguvu ya umeme ni lazima iwe na mahali ambapo itapitia ili iweze kuangazia watu katika nyumba. Na ndio sababu watu wanaweka waya kwa nyumba ili waya hizo zinakuwa njia ya umeme kuingia pale. Anasema wakati unaamini neno ni waya unaweka katika maisha yako ili umeme uweze kuingia. Na umeme ni Roho Mtakatifu mwenyewe, lakini Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani ya maisha ya mwaminio bila msingi wa neno. Lazima neno litangulie, lakini huwezi kukaa tu useme ni neno tu. Vile watu wengine wanasema nikiamini neno niko na Roho, hiyo sio kweli. Baada ya kuamini neno, Roho Mtakatifu anashuka, anafanya neno hilo hai. Sasa linakuwa ni neno ambalo liko hai, sio neno tu, lakini ni neno ambalo liko hai. Na hivyo ndivyo ilifanyika siku ya Pentecost. Wale watu Yesu amepanda neno, na nilikuambia wiki jana, ule ujumbe wakati ule unafanana na ujumbe wakati huu. Maana wakati Yesu alikuwa hapa ni ufunuo wa mwana wa Adamu, na ameita wanafunzi wake akapanda neno. Na siku ya leo tena ufunuo wa mwana wa Adamu, Luka 17:30 umejirudia zamani zetu. Na unaweza kuangalia jumbe za Bwana Yesu Kristo. Yesu alifundisha juu ya mapepo, elimu juu ya mapepo, demonology.
Unasikia akisema aina hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Na siku ya leo nabii amefundisha elimu juu ya pepo, demonology. Yesu alifundisha mambo ya unyakuo katika Yohana 14, nimeenda kuandalia mahali na nikimaliza mahali hapo nitakuja na kuwatoa. Na siku ya leo nabii ameleta mambo ya unyakuo. Yesu alifundisha uungu, Godhead. Akasema mtu ambaye ameniona ameona Baba. Na siku ya leo nabii amefundisha juu ya Godhead, kwa sababu ni mwana wa Adamu anajifunua kama wakati ule. Mambo haya yote ambayo tunaona siku ya leo, na nikakwambia ujumbe wa mwisho wa Bwana Yesu Kristo ulikuwa ni meza ya Bwana, communion. Na ujumbe wa mwisho katika ujumbe huo wakati aliohubiri nabii ulikuwa ni communion, kwa sababu ni ufunuo wa mwana wa Adamu, tena ni mwana wa Adamu anajifunua katika maji. Kwa hivyo ujumbe huu ni ujumbe wa kimitume. Kile ambacho tunaamini siku ya leo, ujumbe huu unarudisha ile imani ambayo mitume walikuwa nayo. Na sasa baada ya hao kuamini neno la Bwana Yesu Kristo, na waliamini kila chembe ya neno hilo, ndio sababu wakati wale watu 70 walipoondoka baada ya kukozwa na neno, Bwana Yesu Kristo akageukia wale 12 baada ya wale 70 kuondoka, akasema hata na nyinyi mnataka kwenda? Nabii anasema, Petro akasema yale maneno ya kukumbukwa daima, akasema twende kwa nani na ni wewe una maneno ya uzima? Ni kwa sababu waliamini Bwana Yesu Kristo. Na baada ya kuamini namna hiyo, Yesu akafa na akafuka, akawataka wasalie Jerusalem ili ahadi ya Baba iweze kuletwa juu ya maisha yao. Na tunajua kile kilifanyika siku ya Pentecost. Na Pentecost ni kusema 50. Maana ni siku ya 50 tangu Bwana Yesu Kristo afufuke, ni baada ya Sabato 7. Na siku ya 50 Roho Mtakatifu akashuka juu ya hao ambao walikuwa na neno ndani ya maisha yao, na kila mmoja akajazwa kwa Roho Mtakatifu. Na hiyo ni kusema ya kwamba neno ambalo walikuwa wamepokea hapo awali likafanywa hai. Ni ile mishumaa ikiashwa sasa iweze kuwa ni mwangaza. Wakahuishwa na wakatokea barabarani, na wale watu walikuwa Yerusalemu wakaona jambo tofauti katika hawa watu, kwa sababu neno hilo limefanywa hai. Wakati unaona hawa watu wakijiendesha vile walikuwa wanajiendesha siku ya Pentecost na baadaye, ni matokeo ya neno kufanywa hai. These were the results of the word made alive. Ni neno limefanywa hai, na ndio sababu tunaweza kuona mambo hayo. Wakawa kanisa la kimitume ambalo halikuwa limegoshiwa, halikuwa na dosari, halikuwa na chachu, ni kanisa la kimitume. Na kanisa la Mungu aliye hai si organization, sio shirika la kidhehebu la kutengenezwa na watu. Kanisa la Mungu aliye hai ni organism, na organism ni kitu kilicho na uhai ndani yake. Na ule uhai ambao unaongoza kanisa la Mungu aliye hai ni uhai wa damu pia. Ni uhai wa damu, kwa sababu najua Biblia inasema uhai uko katika damu. Ni uhai wa damu, lakini hii ni damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Na uhai wa damu tunajua hapa katika Agano Jipya ni Roho Mtakatifu. Maanake wakati Yesu ile chembe ya damu ilivunjwa alipokufa, chembe ya damu ikavunjwa ikaachilia damu, hiyo damu nayo inaachilia uhai, na uhai ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni uhai wa damu, na uhai wa damu unarudi kwa wale ambao wameamini hiyo sadaka kwanza. Wale ambao wameamini damu hiyo, uhai wa damu unarudi kwa hao watu. Unajua kule Misri wakati walipaka damu katika mimo ya milango, damu ya mnyama haingeweza kuwarudia kwa vile mnyama hana nafsi. Na sasa ili waoneshe ya kwamba wametii agizo la Mungu, ilibidi wapake damu kemikali kwa milango. Lakini hapa siku ya leo siyo damu kemikali, ni uhai wa damu, Roho Mtakatifu, uhai wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na huo ndio unaendesha kanisa la Mungu aliye hai. Kwa hiyo kanisa la Mungu aliye hai ni kitu kilicho hai, siyo shirika la kutengenezwa na watu. Na hilo ndilo kanisa la kimitume. Lakini shida ninayoona ni kwamba waaminio wameanza kutazama makanisa ya ulimwengu. Na wakitazama makanisa ya ulimwengu, unaona ya kwamba wanatamani kuwa kama hayo makanisa ya ulimwengu. Wanaanza kuangalia vile makanisa ya ulimwengu yanajiendesha, wanaanza kuangalia style ya makanisa ya ulimwengu, na unaona wakitamani jambo hilo. Waamini wangetaka kuwa makanisa ya waheshimiwa na wangwana, walio na structure, muundo kama wa madhehebu.
Unaona, Israeli walifanya kosa kubwa sana wakati walisema wangetaka mfalme aweze kuwaongoza katika vita, waweze kuwa kama mataifa mengine. Na unajua ni Mungu alikuwa anawaongoza akiwa nguzo ya moto akipitia nabii. Lakini sasa wamekataa uongozi wa Mungu, wangetaka kiongozi wa kibinadamu wafanane na mataifa mengine, conformity. Na hili jambo la kuwa kama Miss Jones ama Bwana Juma ama yule mwingine halifai kwa Mkristo, kwa sababu Mkristo, nabii anasema anafaa ajilinganishe na neno. Ikiwa sasa ni kanisa la kweli siku ya leo, lazima tuangalie kanisa ambalo Bwana Yesu Kristo aliacha hapa duniani, kanisa la kimitume, tuweze kuona kama tumefika kiwango. Huwezi kujilinganisha na kile unaona katika hii dunia saa hii. Madhehebu si kanisa la Mungu aliye hai. Nabii anasema hata shetani ana biharusi. Biharusi wa shetani ni makanisa ya ulimwengu ambayo yanajengwa kupitia kanuni za imani. Biharusi wa Yesu Kristo anajengwa kupitia neno ambalo limefunuliwa. Sasa huwezi kujilinganisha na biharusi wa shetani na wewe ni biharusi wa Kristo. Ningetaka tusome ujumbe hapa katika Nyakati za Kanisa. Ningetaka tusome hapa Nyakati za Kanisa kidogo hapa. Sikia hapa, nina nukuu mbili nitasoma hapa. Anasema hivi, anasema what the church had at Pentecost is a inalienable right. Anasema kile ambacho kanisa walikuwa nacho siku ya Pentecost ni haki yao isiyoweza kutenganishwa nao. Kile walikuwa nacho siku ya Pentecost na kuendelea ni haki ambayo hawawezi kutenganishwa nayo. Na anasema hivi juu ya mwanzo wa kanisa la kimitume. Na unajua ujumbe ambao tunaamini wa Eliya nabii ni wa kuturejesha kwa ile imani ya kimitume. Anasema originally, mwanzo kabisa, she, hapa ni kanisa, she had the pure word of God. Jambo la kwanza, kanisa la kimitume walikuwa na neno safi la Mungu, neno kamilifu ambalo halijagoshiwa. Hakuna mawazo ya binadamu yameongezwa pale. Ndio sababu lilikuwa ni kanisa bikira. Kanisa linakuwa kahaba wakati mambo ambayo si neno yanaongezwa ndani ya watu. Nachanganya neno na mambo mengine ambayo si neno. She had the pure word of God, alikuwa na neno kamilifu la Mungu. She had the power of the Spirit manifested in diverse signs and wonders and gifts of the Holy Ghost. Na alikuwa na vipawa vya Roho Mtakatifu vikiwa vinadhihirishwa kwa ishara na maajabu aina mbalimbali na vipawa vya Roho Mtakatifu. Na hapa ananukuu Waibrania 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Vile ambavyo inasema, na nitaruka hapo, inaongea juu ya ishara hizo. Anasema hivi, nitaruka hapo mahali imenukuu Biblia kwa sababu inasema ya kwamba wale ambao walikuwako zamani hizo, Mungu alithibitisha maneno yao kwa ishara na maajabu ambayo aliandamana nao. Anasema pale chini ya kwamba that original church was not organized by men. Kanisa hilo la kwanza halikuwa limetengenezwa na watu. Nabii amehubiri ujumbe ambao unaitwa vitambulisho vitano vya kanisa la Mungu aliye hai. Na anasema kanisa la Mungu aliye hai ni ufalme wa Mesia. Na anasema ufalme wa Mesia hauwezi kutengenezwa na mwanadamu kwa sababu Mesia mwenyewe ndiye mfalme. Anasema mahali ambapo Mesia ni mfalme huwezi kutengeneza dhehebu kwa sababu Mesia ndiye kichwa cha hilo kanisa na ni yeye analiongoza. Anasema that original church was not organized by men. Kanisa hilo la asili halikutengenezwa na wanadamu. It was led by the Holy Ghost. Kanisa hilo liliongozwa na Roho Mtakatifu, sio na makardinali na maaskofu wakuu, lakini liliongozwa na Roho Mtakatifu. It was not very big, halikuwa mega church. It was not very big, halikuwa kubwa vile, kwa sababu unajua hii njia si ya watu wengi, hii ni njia ya watu wachache. Biblia inasema ya kwamba njia ya kwenda kuzimuni ni pana sana, njia ya kwenda uzimani ni nyembamba. It was not very big, halikuwa kubwa vile. It was hated and despised.
Na kwa nini wewe unataka kuwa Mr. Popular? Lilikuwa limechukiwa na kudharauliwa. Ndio sababu unasikia maandiko yakisema ya kwamba njia hii ni ya wachache wa Bwana waliodharauliwa. The Lord's despised few. Kanisa la kimitume lilikuwa kanisa la aina hiyo na halikuwa mega church. Kwa hivyo wakati tunaangalia baadhi ya haya mambo, tunataka kuwa kama mambo haya, ni kusema ya kwamba tumekuwa kama Israeli wakati wa Samueli. Tungetaka mambo ya ulimwengu, tunaangalia mambo ya ulimwengu na tungetaka kuchukua hayo mambo ya ulimwengu yaweze kuwa kama standard. Kanisa unasikia halikuwa kubwa na halikuwa linapendwa, lilikuwa limedharauliwa. Na kwa hivyo wakati unasikia ujumbe huu ukiitwa cult na watu wa ulimwengu, usione hili jambo kama linafanyika mara ya kwanza, limewahi kufanyika tena. Paulo anasema kwa hii njia ambayo mnaita uzushi, kwa hii njia ninaabudu Mungu wa baba zetu. Anasema hivi, acha nimalize hapo. It was hated and despised, lilichukiwa na kudharauliwa. It was oppressed, na kanisa hilo lilikandamizwa. Tunaweza kuona vile akina Petro walikuwa wanawekwa korokoroni kila wakati. Tunaweza kuona vile Yakobo, James the Greater, alikatwa kichwa. Tunaweza kuona jambo hilo. It was oppressed, lilikandamizwa. It was persecuted unto death, liliteswa mpaka kuuawa. Mitume wote wa Bwana Yesu Kristo ila Yohana ni kuuawa waliuawa. But it was true to God, lakini lilisalia likiwa na uaminifu kwa Mungu. Mateso hayakufanya hili kanisa liondoke kwenye uaminifu. Na anasema it stayed with the original word pattern. Na hili kanisa likasalia na neno la asili. Na hivyo ndivyo muaminiwa anafaa kuwa siku ya leo. Haijalishi watu watasema nini, tunafaa kusalia kwa njia hiyo. Ni kanisa ambalo lilikuwa na uzima. Hakuna kanuni ya imani, hakuna mafundisho ya watu, hakuna dosari, hakuna dhambi katika hilo kanisa. Linaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kanisa lililo hai. Ishara na maajabu yanaonekana kule, na miujiza, na uzima wa mwanakondoo, na umoja wa imani. Mambo hayo yote tunaweza kuona katika hilo kanisa. Na kila muaminiwa akawekwa katika nafasi yake ya kutumika na Roho Mtakatifu. Na lilikuwa linaongozwa na Roho, na hiyo ndio sababu wakati mmoja unaona Paulo anataka kwenda kule Asia, lakini Roho Mtakatifu anamkataza. Anamwambia usiende huko, lakini enda kule Macedonia. Anaenda kule Macedonia kwa sababu Mungu ndiye anajua kondoo wako wapi. Walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Na ni lazima tuanze kuangalia hilo kanisa kama kiwango na kama kipimo, tujilinganishe kwa hilo kanisa. Huwezi kuangalia kanisa la ulimwengu, huwezi hata kuangalia Wapentekoste ambao wanaonekana kama wako na upako. Wapentekoste ni sehemu ya kanisa la Kirumi. Wapentekosto ni sehemu ya yule kahaba mkuu. Maana ukisoma Biblia, Biblia inaongea juu ya kahaba mkuu, mama wa makahaba. Kwa hivyo kanisa lile lililo juu ya milima saba, makao makuu yake, lina watoto, na watoto ni hawa madhehebu ambayo yalitokana na matengenezo. Matengenezo yalileta makanisa, kwa sababu kile kilikuwa kinafanyika, mjumbe akitokea kama Luther analeta sehemu ya neno, Mungu anahuisha sehemu hiyo na anahuisha wale ambao ni waaminifu katika hicho kizazi. Lakini mjumbe akiondoka na wale wenye haki wanaondoka, wale ambao wanasalia pale wanarudi katika desturi ya kidhehebu kama lile kanisa ambalo walikuwa wametoka pale awali. Sasa wanakuwa ni binti wa yule kahaba, kwa sababu wana desturi kama za mama, hata kama wanaitwa kwa jina tofauti. Na siku ya leo hata wanarudiana. Sasa wanasema ni wakati wa kurudiana. Wanasema ya kwamba sasa ni wakati wa kurudiana, watoto wanarudi kwa mama. Na ni kweli. Ili waweze kuleta squeeze. Waweze kuleta squeeze, waseme kila mmoja ambaye haiko pamoja nasi ni adui. Is a public enemy, ni adui. Sasa angalia, kanisa likaanguka baadaye kwa sababu watu wameingia pale. Ndio sababu tumesoma asubuhi ya leo tukianza, Yuda akisema ya kwamba muishindanie imani. Muishindanie imani inamaanisha ya kwamba tudumishe neno la asili. Tusivutwe kuingia katika mambo ambayo ni kinyume na neno, tuishindanie imani isalie ikiwa imani ya asili vile ilivyokuwa. Kwa sababu kuna watu wamepenya na kuingia miongoni mwetu na ambao wana mafundisho ya uongo.
Na ambao si watoto wa Mungu lakini ni waaminiwa kujifanya. Yuda anasema hivyo zamani zile. Na unajua historia huwa inajirudia. Na hawa watu waliitwa Wanikolai. Ni watu ambao wanakuja na nia ya kwamba siku moja wangetaka kutawala hili kanisa na wamuondoe Roho Mtakatifu, kanisa liongozwe na mawazo ya watu. Na hiyo ndio sababu unaona theolojia ni ya shetani, kwa sababu ni mawazo ya watu yakiongoza makanisa. Hatuhitaji theolojia, tunahitaji Roho Mtakatifu aongoze watu wake mwenyewe. Theolojia ni mawazo ya wanadamu yakiongoza makanisa. Na wakati inasemekana lazima kila mhubiri aende Bible school, nabii anasema ni nani huyu anafundisha watu katika shule ya Biblia? Anasema ni Ibilisi. Ibilisi ndiye mwalimu katika shule ya Biblia. Anasema roho ambayo ilikuja kwa Hawa katika shamba la Eden na ikatafsiri neno kwa njia isiyofaa, anasema roho hiyo ndiyo huwa roho ambayo inafundisha watu wanapokwenda kwenye vyuo vya theolojia. Hiyo ndiyo roho wanapatana nayo, roho ya kuhadaa ndiyo watu wanapatana nayo, ndio inawafundisha maandiko kule kwa njia iliyopotoka. Sasa unaona watu wanakuwa madhehebu. Kanisa la Mungu aliye hai ni Roho Mtakatifu anaongoza. Wanikolai wakaingia wakaleta mambo ambayo yalikuwa ni kinyume na fundisho la mitume, wakaleta kitu ambacho ni kinyume na neno la asili, wakaingiza chachu katika mwili wa kanisa na kanisa likaanguka. Kanisa likageuzwa kutoka sura ya Bwana Yesu Kristo likawa sura ya madhehebu. The church was deformed into another space. Likawa ni sura ya madhehebu. Nabii anasema nguvu ya Roho Mtakatifu ikaanza kutoweka, na sio kanisa peke yake tu kama mwili, hata wewe kama mwaminio binafsi ukipokea mambo ambayo ni kinyume na neno, anointing ya Roho Mtakatifu itaondoka. Utaanza kukauka ukiwa mwaminio. Na unajua kuna hatari sana, tunaishi wakati wa internet, there is too much information. Habari nyingi sana katika mtandao, there is information overload. Sasa unaweza kupokea mambo mengi sana ya kukuchafua, defilement. Usipotumia kichungi cha mtu mwenye busara, unaweza kupokea mengi sana ndani yako ya kudhoofisha imani yako. Na shetani huwa anataka hivyo. Nia ya shetani kila wakati, wakati anakuletea kitu ambacho si neno, angetaka kuondoa nguvu za Mungu katika maisha yako, angetaka ufe kiroho ili aweze kukutawala. Kwa sababu unajua wakati Roho Mtakatifu yuko hai ndani ya kanisa, yeye ndiye kiwango dhidi ya shetani. Anamweka shetani nje. Shetani akijaribu kuleta mbinu, Roho Mtakatifu anainua kiwango, anampinga, anamshinda. Lakini kama Roho Mtakatifu hayuko ndani ya kanisa, shetani anaweza kutawala watu. Hawana kitu cha kuwasaidia kushindana naye. Nabii anasema huwezi kushindana na shetani kwa mawazo yako. He is too sharp for the human being. Huwezi kushindana naye kwa mawazo yako. Huwezi kushindana na huyu farasi wa kijivujivu kwa mawazo yako. Nabii anasema mtegemee Roho Mtakatifu. You have to bank of the Holy Ghost. Huwezi kumshinda shetani kwa mawazo, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu wewe ni zaidi ya mshindi. Satan stands no chance wakati unajazwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa yeye angetaka uwepo wa Mungu uondoke, na namna ya kuondoa uwepo wa Mungu ni kuondokea neno. Ukiondokea neno, hata Mungu anakuondokea. Ukisimama na neno, Mungu analeta revival. Mungu anakuwa nawe, Mungu anahuisha neno, uhai unakuwa juu yako kila wakati. Sasa angalia madhehebu siku ya leo, baada ya wale ndugu wa uongo kuingia, wakapanda mbegu ya madhehebu. Ndio imezaa huu mchafuko wote unaona wa madhehebu katika ulimwengu. Na sasa mahali wamefika, nabii anasema hakuna lingine isipokuwa kuungana na kanisa Katoliki na kutengeneza sanamu ya mnyama, dini moja ya ulimwengu ambayo hivi karibuni itakuja kumwenzi shetani. Maana tunajua vile ujumbe unafundisha. Na Biblia inasema biharusi akinyakuliwa, Bwana Yesu akitoa kanisa lake hapa duniani, shetani Lucifer, yule malaika ambaye ni mfalme wa kuzimu na ambaye mapepo wako chini ya miliki yake, ataingia katika yule papa. Pepo walio ndani ya yule papa watatoka, ili shetani mwenyewe Lucifer aingie ndani yake, na ataabudiwa na hao watu wote ambao wanaingia katika muungano ya makanisa ya ulimwengu. Ataabudiwa na hao watu wote na atajifanya kama Mungu. Na hicho ndicho kitu ambacho alikuwa ana hamu nacho hata wakati alikuwa mbinguni. Kasema, nitakuwa kama aliye juu sana, Nitainua nyota zangu, nitainua kiti changu juu ya nyota za Mungu. Wakati shetani alitolewa mbinguni, alitoka mbinguni, lakini ile nia ikasalia katika mawazo yake. Na akaja katika shamba la Eden, akapanda mbegu ya hitilafu, na hiyo mbegu imepitia miaka 6,000, inafika kilele chake siku ya leo. Na ikifika kilele chake, anaenziwa kama Mungu akiwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Wakati wa Nikolai walipanda hiyo mbegu, hayo ndiyo yanazalishwa na hiyo mbegu ya Unikolai siku ya leo. Kanisa likaanguka kwa njia hiyo. Na wakati watengenezaji walikuja, walitengeneza mambo kadha wa kadha, lakini hawakuweza kurejesha kanisa katika hali yake ya asili. Luther alitengeneza baadhi ya mambo. Jambo la kwanza ni kurudisha watu katika msingi wa neno. Hakusema mambo mengi, mwanga wake ulikuwa ni mdogo. Akasema mwenye haki hataishi kwa haya mambo tunaona hapa ya kujitesa, maombi ya kulipia, maombi ya novena ya siku 9, mambo machafu hayo ya Katoliki. Akasema ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, atahesabiwa haki. Mungu aseme hana hatia, sio kwa sababu ya mambo mengine ambayo ametenda, lakini ni kwa sababu ameikubali njia ya Bwana, ya kwamba Bwana Yesu Kristo, Mungu mwenyewe alitoa sadaka kwa ajili ya dhambi za wanadamu, na hiyo sadaka ya Bwana Yesu Kristo ndiyo tunafaa kuamini ili Mungu atuhesabie haki, ya kwamba hatuna hatia. Na wakati alianza jambo hilo, sasa ameanza kurejesha kitu ambacho mitume walikuwa nacho, ila kwa sehemu. Watengenezaji walikuwa wanaleta neno la Mungu ambalo mitume walikuwa nalo kwa utimilifu. Watengenezaji walikuwa wanaleta neno hilo kwa viwango. Luther alikuwa na kiwango, Wesley akamzidi, na Wapentekoste wakazidi Wesley na Luther, na wote walikuwa na upako wa Roho Mtakatifu kama uso wa mwanadamu, lakini ule upako ulikuwa unaimarika. Luther alikuwa na upako huo, uso wa mwanadamu, lakini alikuwa chini kuliko Wesley na Wapentekoste. Ni matengenezo hayo wakaleta kiwango, lakini kwa sababu ni watengenezaji wasingeweza kuonesha kitabu kingine cha Matendo ya Kimitume. Wasingeweza kuonesha jambo hilo kwa sababu hawakuwa na utimilifu wa neno. Ili tuweze kuwa na kitabu cha Matendo, lazima tuwe na neno la asili na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ahuishe neno la asili, alafu neno hilo likianza kuishi, tutaona kitabu kingine. Ndio sababu nabii anasema kanisa la kwanza lilikuwa ni tawi likazaa machungwa, lakini ule mti baadaye wakaleta matawi ya kupandikiza, grafted, makanisa ya uongo, Baptist, Methodist, kila kitu. Wakati mwingine haya madhehebu yangepata upako wa Roho Mtakatifu, lakini hayawezi kuzaa neno, yanazaa madhehebu zaidi. Wanazaa kulingana na aina yao madhehebu. Na nabii anasema kanisa hilo likiwahi kuleta tawi lingine la asili litazaa machungwa. Na unajua machungwa si kama ndimu, ndimu ni kali sana. Na machungwa si kama tangelo ambayo ni tamu sana, ni kama make believe. Sio kwenda kushoto na sio kwenda kulia, ni kusalia pale katikati. Sio roho peke yake na sio neno peke yake, ni roho na neno pamoja. Ni kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaishi sasa sio wakati wa watengenezaji, tunaishi wakati wa ufunuo wa kinabii, prophetic revelation. Wakati wa ufunuo wa kinabii, huo ndio wakati tunaishi, mahali ambapo neno la asili limerejeshwa. Mwana wa Adamu amejifunua tena kama ilivyokuwa zamani zile. Nabii katika ujumbe ambao unaitwa Restoration of the Bride Tree anasema kanisa la mitume ili liweze kuanzishwa lilianza na Eliya nabii, Yohana Mbatizaji. Eliya akatengeneza njia kwa ajili ya mwana wa Adamu Yesu Kristo. Naye mwana wa Adamu Yesu Kristo akatengeneza njia kwa ajili ya Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani ya kanisa. Kanisa likaanzishwa kwa njia hiyo, na wakati Mungu anakuja kurejesha hilo kanisa, maana baadaye lilianguka, linarejeshwa kwa njia hiyo. Eliya anakuja anaandaa njia kwa ajili ya mwana wa Adamu, na tunajua Eliya ni ndugu Branham, tunajua hivyo. Eliya mara ya nne tunajua ni ndugu Branham anaandaa njia kwa ajili ya mwana wa Adamu Yesu Kristo. Ndio sababu alikuwa anahubiri, lakini hatimaye kaenda kule Arizona akakutana na malaika kwa ajili ya ufunuo wa mwana wa Adamu. Naye mwana wa Adamu anaandaa njia, Roho Mtakatifu aingie ndani ya kanisa, tuweze kuwa na kanisa lingine la kimitume, tuweze kuwa na kitabu kingine cha Matendo.
Hakihitaji kuandikwa, kinahitaji kudhihirishwa, kwa sababu huwezi kuandika Biblia nyingine. Unaona, ni wakati wa neno la asili. Lazima kuwe na kanisa lingine la kimitume na kitabu cha Matendo, na mwaminio awekwe mahali pake na aongozwe na Roho Mtakatifu. Na wakati unajiangalia, lazima mtu ajiangalie kama anafanana na kanisa la kimitume. Katika lile kanisa kuna example ya kile ambacho unatakiwa kuwa. Ikiwa ni deacon, kuna deacon ama shemasi katika lile kanisa. Wanafaa waangalie akina Philip na waangalie Stefano. Ikiwa ni mwinjilisi, anaangalia Stefano. Ikiwa ni mhudumu, anaangalia Paulo. Unaona? Kuna mfano wa kila kitu katika kile kitabu pale, na tunafaa kujilinganisha na hawa waaminio. Na huwezi kurudi katika imani ya mitume bila ujumbe huu, hata ukisoma kitabu cha Matendo mara 100. Ati ninasoma nirejee katika imani ya mitume. Kusoma ni sawa, itakuonesha vile Mungu angetaka tuwe, lakini nguvu ya kukurejesha pale iko katika ujumbe wa siku ya leo. Lakini bila ujumbe huu na unasoma kile kitabu, unasoma historia ya kanisa, kanisa la kwanza, lakini ili uweze kurejea pale unahitaji nguvu, na hiyo nguvu inaachiliwa na huu ujumbe wa siku ya leo. Hebu tusome hapa nukuu nyingine. Nilisema nina nukuu mbili za ujumbe. Nataka tusome nukuu nyingine ya ujumbe hapa kutoka kwa Nyakati Saba za Kanisa. Sikia anavyosema hapa katika wakati wa Sardis. Wakati wa Sardis, ningetaka usikie vile ujumbe unasema hapa. Anasema, yes, the spirit is not seven spirits but one. Huwa tunaongea juu ya roho saba za Mungu, lakini sio roho saba ambazo zimetengana. Yeye huwa ni roho moja, lakini madhihirisho yake ni saba, ni kwa njia saba. Anasema he'll always be the same and act the same. Daima atakuwa vile vile na atafanya vile vile. Kusema Mungu habadiliki. And the seven messengers will have the same spirit and teach the same word and have the same power. Na wale wajumbe saba wa kanisa watakuwa na ujumbe ule ule na wafundishe neno lile lile na waweze kuwa na nguvu zile zile. Ingawa kupitia nyakati saba za kanisa viwango vya hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu vilitofautiana kulingana na kiwango cha neno, lakini walikuwa na roho yule yule. And if the church is a true church, na hapa ndio nataka uangalie, kwa sababu tunaongea juu ya kanisa la kimitume, na kanisa la kimitume ndilo kanisa la kweli, is a true church. And if the church is a true church, na kama kanisa ndilo kanisa la kweli, it will have the very same spirit, litakuwa na roho yule yule, Roho Mtakatifu, and word, litakuwa na roho yule yule na neno lile lile, kanisa la kweli, and acts of power that they had at Pentecost, na matendo ya kuonesha nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu ambayo walikuwa nayo pale Pentecost. Acts of power they had at Pentecost. By experience, kwa ujuzi, kwa njia ya ujuzi, njia halisi practical, by experience it will be a Pentecostal church, litakuwa ni kanisa la Kipentekoste. Na hapa uelewe, sio Pentekoste ya Laodikia ya kutoka 1906 mpaka saa hii. Hiyo ni Babeli, hiyo imechafuka, imekuwa Babeli. Tunaongea juu ya kanisa la Kipentekoste mitume. Kwa nini inaitwa la Kipentekoste? Kwa sababu walipokea Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. So Pentekosto hii tunaongea hapa inaitwa Pentekosto kutokana na ile siku ya Pentecost. Na nabii anasema hata Pentecost sio kujiunga na kanisa ambalo linasema ni la kiroho na sasa unasema nimekuwa Mpentekoste. Hiyo ni kukufuru. That is blasphemy. Nabii akahubiri ujumbe majina ya makufuru. Anasema wakati watu wanajiita majina ya ajabu ajabu, Redeemed Church of God, Reconciliation Ministries, unaona, na hawana neno la Mungu, anasema ni Mungu anatukana. Ndio sababu yule mnyama alionekana kwenye kipaji chake akiwa na majina ya kumtukana Mungu. Majina hayo ni vile madhehebu wanajiita siku ya leo. Wanajiita mambo makubwa ya neno la Mungu na wamelikana neno hilo. Kwa hivyo ni Mungu anatukana. Unaona jambo hilo?
So Pentecostal, nabii anasema Pentecost sio kujiunga na madhehebu ambayo yanajiita ya Kipentekoste. Anasema Pentecost sio dhehebu, ni ujuzi wa kumpokea Roho Mtakatifu. It is the experience of receiving the Holy Ghost into your life. Hiyo ndiyo Pentecost, na inaendelea mpaka siku ya leo ndani ya ujumbe wa wakati. Usiambue na mtu Pentecost iliisha. Pentecost inaendelea mpaka siku ya leo, kwa sababu Mungu angali anajaza watoto wake kwa Roho Mtakatifu. Pentecost inaendelea. By experience it will be a Pentecostal church, itakuwa kanisa la Kipentekosto, and there will be tongues and interpretation and prophecy and healings. Najua mtu akisikia kwamba kutakuwa na ndimi na tafsiri na unabii na uponyaji, anafikiria juu ya Laodikia hawa, anafikiria juu ya TB Joshua na juu ya Benny Hinn. Unaona? Anafikiria juu ya hawa watu. Sio hawa watu naongea juu yao. Na sio Tommy Osborne na Oral Roberts, sio hao. Hao sio kanisa la kimitume, ni sehemu ya ulimwengu. Tunaongea juu ya kile ambacho walikuwa nacho katika kitabu cha Matendo. Kitabu cha Matendo kulikuwa na kanisa ambalo lilikuwa ni punje ya ngano. Na hiyo ndio iliingia kwenye ardhi na ikaanza kuota, kuchomoza wakati wa watengenezaji ya kina Luther na Wesley na Pentecost, na siku ya leo inarejeshwa. Ile punje ya ngano inarejeshwa. The grain is restored in our age. Sasa vile ambavyo ilijiendesha wakati ule, kwa sababu ndio hii imerudi hapa, lazima ijiendeshe namna hiyo. Ndio sababu wakati nabii aliona ono la biharusi kimbele, alisema palikuwa na alfa na katikati madhehebu, lakini mwisho ni omega. Anasema kulikuwa na alfa mwanzo na omega mwisho. Alfa ni kanisa la mitume ambalo tunasoma habari zake katika Biblia, na omega ni biharusi wakati huu. Kanisa hilo limerejeshwa, ni watoto wakirudi katika imani ya baba zao, ni watoto wakirudi katika nchi ya baba zao. Kitabu cha Matendo anasema hivi, wacha nimalize kusoma. It will be a Pentecostal church and there will be tongues and interpretation and prophecy and healings. Mambo haya hatuwezi kukataa, tunayaamini 100%. Tunaamini unabii, tunaamini kunena kwa lugha, tunaamini tafsiri, tunaamini uponyaji, tunaamini kufufua wafu, tunaamini kupitia hewani kama Philip, tunaamini mambo haya yote. Lakini hatuhubiri haya mambo yakiwa kando ya kuzaliwa mara ya pili. Ukiambia watu wacheni tuwe na haya mambo na huambii juu ya kuzaliwa mara ya pili, unaleta uongo ndani ya kanisa. Watu watakuwa na vipawa lakini hawana Mungu. Kabla ya mambo yote tunatafuta mpaji kwanza, mpaji wa vipawa, the giver of the gifts. Na akisha kuingia ndani yetu, haya mambo hatuwezi kujisaidia, lazima yawe ndani ya maisha yetu. It is automatic haya mambo kufanya kazi katika maisha yetu kwa njia hizi ambazo tunasoma hapa. Anasema hivi, God will be in the midst of her, Mungu atakuwa miongoni mwa hili kanisa, and God will declare himself in the midst of her as he always has. Na Mungu atajitangaza ya kwamba yuko ndani ya hili kanisa kama vile ambavyo amefanya daima. Atajitangaza kwa sababu ataonesha ishara ya kwamba yu hai. Nabii anasema wakati tunaona ishara zikifanya kazi miongoni mwa kundi la watu ambao kwanza wameamini neno, anasema ya kwamba inaonyesha hawa watu ni mali ya Mungu. Those people are the property of God. Ndio sababu ishara za Mungu zinaonekana miongoni mwao. Kwa sababu kanisa ambalo limekufa hutazamii Mungu ajionyeshe pale. Huwezi kutoka hapa uende Presbyterian useme God is being manifested here in a mighty way. Wapi? Wapi? Mungu anadhihirishwa kwa njia kuu. PCA haiwezekani. Haiwezekani. That's a dead church. That is a morgue. Sorry for saying that, but that's a morgue. Mortuary. Unaona? All right? God will declare himself in the midst of her as he always has. Mungu atajitangaza ndani ya hili kanisa kama vile ambavyo amefanya daima. Nabii anasema haleluya. And it should be unorganized. Na hata kuwa shirika la kutengenezwa na watu waheshimiwa na mipango yao mikubwa na nini. Anasema don't forget that. Na usisahau hilo. Kanisa haliwezi kuwa dhehebu. Sasa lazima tuanze kujiangalia kama tunafanana na hili kanisa. Usijilinganishe na kitu kingine. Imani hii, Eliya alitumwa aweze kurudisha mioyo watoto kwa imani ya baba zao.
Malaki 4. Na hiyo ni kusema ya kwamba aturejeshe katika hii imani ya kimitume ambao ndio baba zetu kiroho. Uangalie kama umezaliwa mara ya pili baada ya kuamini neno. Unajilinganisha na lile kanisa. Kama umezaliwa mara ya pili baada ya kuamini neno, hiyo ni kupokea Roho Mtakatifu aweze kuhuisha neno la majira haya. Uangalie hilo jambo kama mtu binafsi. Check if you are in the faith. Uangalie kama Roho Mtakatifu yu ndani ya maisha yako na kama amehuisha neno. Angalia kama Kristo ameweza kupata hatamu ya kwamba hufanyi mambo kwa kujiongoza, lakini ni vile unahimizwa na Roho Mtakatifu akiwa ndani. Unaona, waliongozwa na Roho Mtakatifu. Paulo anataka kwenda pale, anakatazwa. Filipo anaambiwa karibia lile gari. Wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Wanaume na wanawake wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuangalia jambo hilo. Unaweza kuangalia kama unaamini supernatural, miujiza, mambo ya kiungu, na kama yanaonekana katika maisha yako mara kwa mara, yanaonekana katika maisha yako. Lazima uanze kuangalia hilo jambo, kwa sababu kanisa la Mungu aliye hai sio natural, sio kanisa la kimwili. Kama siku moja nilipitia mahali town, na Waislamu walikuwa na mhadhara, public debate, wanaalika watu waweze kuja kujadili pale na kuuliza maswali, wakijaribu kuonesha Biblia sio neno la Mungu. Sasa wakawa watu wengi sana barabarani, na yule ambaye alikuwa anaendesha akasema, ninyi ambao mnakaa karibu na barabara mtoke hapo, kwa sababu ukigongwa na gari, sisi Waislamu hatuamini miujiza, hatuamini utapona. Ukigongwa na gari itakuwa bahati mbaya. Sisi hatuamini hivyo, tunaamini miujiza, tunaamini wafu wanafufuliwa. Unaona jambo hilo? Kwa sababu ni kanisa la kimitume ambao ni baba zetu. Kanisa hilo walikuwa wanategemea Mungu peke yake. Wakati Petro aliwekwa ndani, hawakuanza kutafuta connection, nani anajuana na DCI ama jambo kama hilo. Jambo la kwanza ni kuomba Mungu, na Mungu anafanya kazi pamoja na wao. Hawakuhitaji DCI, walihitaji malaika wa Bwana aingie pale amtoe Petro katika korokoro. Hawakuwa wanategemea watu. Biblia inasema amelaaniwa kila amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa kila anayemtegemea Mwenyezi Mungu. That's the Apostolic Church, brother. Okay? That's the Apostolic Church. Na hawa watu waliomba wakaomba bila kukoma mpaka Petro akatolewa, akapata wakiendelea bado na maombi. Ni watu wangeomba usiku mzima. Ni watu ambao wangesikia neno usiku mzima. Paulo anaendelea na neno mpaka Eutychus anakufa, na Eutychus kufa hata simamisha mkutano, anafufuliwa na mkutano unaendelea. Mwishoni wanamega meza ya Bwana. Sasa unaona waamini wanakuja katika ushirika 30 minutes wamechoka na wale wengi wanalala. Sasa jilinganishe kama unafanana na lile kanisa. Unaweza sasa kujilinganisha kama unafanana na kanisa la kimitume. Kanisa hilo walikuwa na maisha ya maombi, wanaomba bila kukoma kila wakati, wanaomba bila kukoma. Nabii anasema bi harusi anatakiwa adumishe mambo matatu: adumishe neno katika maisha yake, awe mwaminifu kwa neno tu, sio kwa maneno ya watu wengine, awe na roho ndani yake. Roho Mtakatifu ni uzima wa mume wa kanisa Yesu Kristo, na awe na maombi, mawasiliano na Mungu, communion with God. Lazima tuwe na haya mambo katika maisha yetu. Sasa anza kujilinganisha. Walikuwa na ushirika, walikuwa na ushirika hao watu mmoja na mwingine, walikuwa na ushirika karibu kila siku, wanamega mkate kutoka nyumba mpaka nyumba. Sasa mara nyingi tukiita mikutano hata ya katikati ya wiki, tuseme tutakuwa na mkutano Jumatano, ni wangapi wanakuja katika kanisa? Very busy. Watu wanakosa nafasi kwa ajili ya neno la Bwana kwa sababu ya shughuli zinakuwa nyingi sana. Na Mungu anataka umweke mbele ili hata hiyo biashara yako aifanikishe. Huwezi kuwa milionea ndugu, ama utajirike ati kwa sababu ulifanya kazi siku ya ushirika. Huwezi. Unakosa kwenda ushirika, kazi imechacha. Tunaweza kuanza kuangalia. Hata mitume walikuwa na mahitaji ya maisha haya, na hata hivyo wangeweza kwenda ushirika kila siku. Sasa usiseme unajua hali za kisasa ni ngumu sana. Mungu ni yule yule, na neema ya Mungu ni ile ile ya kusaidia watoto, na si kwamba Mungu amefunga macho, anajua kuna mahitaji. Watu hawa walikuwa na uaminifu kwa neno peke yake.
Ndio sababu wakati walimwambia Petro msihubiri kwa hili jina, Petro akasema hata ninyi kateni kauli. Inafaa tuwatii ninyi ama tutii Mungu? Kwa sababu uaminifu wao ulikuwa ni kwa Mungu mwenyewe. Nasi tunatakiwa kuwa ni neno peke yake, si uaminifu kwa jambo lingine. Watu hawa ulimwengu ulikuwa ni mfu kwao. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja zamani juu ya kanisa la kwanza, nikaona ya kwamba hawakuwa wanaenda katika viwanja vya michezo ili kuona michezo ikiendelea, entertainment. Hawakuwa wanaenda, walikuwa mambo ya ulimwengu yamefishwa dead katika maisha yao. Na walikuwa wanasimama na neno na walikuwa wanapenda watu wote. Hawakuwa na chuki hata na watu wa ulimwengu. Najua hatuchukii mwenye dhambi, tunachukia dhambi. Lakini mtu mwenyewe hatuna chuki naye, lakini hatuwezi kushirikiana naye katika dhambi zake kumuonesha upendo. Tunampenda kama mtu, lakini sio dhambi yake. Ni kanisa la kwanza. Na hiyo ndio sababu walikuwa na nguvu kiasi hiyo. Pepo hawangesimama miongoni mwao. Wakati Filipo anashuka Samaria, pepo wanatoka watu wakipiga nduru kila kona wakienda, na ile ngome ya shetani ikaanguka na watu wakawekwa huru. Sasa tunaweza kujilinganisha mahali tumesimama siku ya leo, hata maisha yetu ya maombi, uaminifu kwa neno. Siku ya leo waaminio wengi wameanza kushindwa na internet. Internet ndio inachukua wakati mwingi sana wa waaminio. Wameanza kushindwa na internet. Internet inachukua sehemu kubwa sana katika maisha ya waaminio mpaka wanakosa kumtumikia Mungu. Tunaweza kujilinganisha. Wandugu, haya mambo tunadhamini sana, mambo ya ulimwengu, kuwa katika internet na mambo mengine na entertainment. Unajua siku hizi ikiingia vizuri kabisa hutayafanya tena. Hutayafanya tena, mambo haya yataondolewa. Ni heri uingie kikamilifu katika neno la Mungu. Na saa inakuja mahali ambapo hakuna kingine kitakusaidia isipokuwa imani. Mambo mengine yote yataondolewa, connections zitaondolewa. Wale watu walikuwa nakusaidia katika ulimwengu ukiwa na hii haja ama ile, hawatakusaidia tena. Hata watakuchukia kwa sababu hukuingia katika ule muungano. Na kile ambacho utasimama nacho ni imani peke yake. Hakuna kingine, ni imani peke yake. Na hivyo ndivyo Mungu anataka siku ya leo. Hivyo ni wakati kila mmoja aweze kujichunguza, uone mahali umesimama. Naona, je, umefanana na neno? Na nabii akahubiri ujumbe mwingine. Je, maisha yako yanaistahili Injili? Is your life worthy of the gospel? Mambo kama hayo, kila mmoja ajihoji, ajiswali na waambie Mungu akusaidie uweze kufanana na hili kanisa, mahali ambapo ujumbe wa Eliya nabii ulifaa kuturejesha katika imani ya baba zetu. Wacheni tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa mbinguni, pokea sifa na shukurani. Twasema wewe ni Mungu na ya kwamba unastahili. U pamoja nasi. Naomba ya kwamba Bwana utusaidie. Tunaona umetuma ujumbe wa kuturejesha kwenye imani ya baba zetu, na sasa tusaidie Bwana ili tuweze kuchunguza maisha yetu, kwa sababu tunatakiwa tuwe kama lile kanisa la kwanza la Alfa, sisi tukiwa na Omega. Wale ni baba zetu, sisi ni watoto. Tunatakiwa Bwana tuweze kuwa namna hiyo, kwa sababu mbegu inaleta aina yake. Asante kwa sababu ya kuturejeshea neno hili la asili. Ninaomba ulihuishe kwa njia kamilifu ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, ili liweze kuleta punje ya ngano, kila mwaminio aweze kuwa ni punje ya ngano iliyokomaa na ambayo inadhihirisha Bwana Yesu Kristo wakati huu wa jioni. Tusamehe dhambi na hatia na makosa, tusaidie kwa njia zote. Naomba ya kwamba utembee na kila mmoja wetu ukimsaidia na ukitunyoosha Bwana. Mambo yasiyofaa katika maisha yetu tuondolee na utuoneshe namna ya kujiendesha Bwana. Tusaidie kukufuata Bwana kwa mioyo yetu yote na tusiende kushoto ama kulia. Asante Mwenyezi Mungu, angalia mahitaji mengi tuliyo nayo, tukirimie mahitaji haya. Wote ambao ni wagonjwa, ninaomba uweze kuwaponya. Na mahitaji yale mengine yote tuliyo nayo uweze kutukirimia. Tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.